Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba swala la uzazi wa mpango ni makubaliano ya wanandoa kuhusu idadi ya watoto wanaowataka, lini wawazae na kwa wakati gani. Sasa je, serikali haioni sasa ni wakati umefika wa kuibadilisha hii sheria ili kuwawezesha wanandoa kupata watoto wanaowataka kutoka miaka 3 hadi 2? Lakini swala la pili, kumekuwa kuna tabia kwa wafanyakazi wa sekta binafsi kuwa hawawapi nafasi ya likizo wafanyakazi wao kutokana na masharti mbalimbali. Sasa je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba hawa wafanyakazi wa sekta binafsi na wenyewe wanapata likizo badala ya kunyimwa mshahara ili akapumzike au aamue apumzike akose mshahara? Serikali ina mpango gani kwa wafanyakazi hawa?
Kwanza, uzazi wa mpango, sisi wa Tanzania tunaishi katika jamii, sisi ni wamoja. Sasa tumetafuta utaratibu gani unaweza kutuweka sisi pamoja. Mwingine anataka azae kila mwaka, mwingine anataka azae kila baada ya mwaka mmoja na nusu, mwingine anataka baada ya miaka 4. Baada ya mjadala mrefu, bunge hili likaweka utaratibu kwamba miaka 3 inatosha. Na mimi nataka kusisitiza, sheria hii kwanza inamlinda afya ya mtoto mwenyewe kwamba unamwacha akue, lakini pia mhurumie na huyu unayemzalisha kila mwaka, na yeye naye anahitaji kupumzika. Kwa hiyo ninachotaka kusema, hii sera serikali imeweka kwa nia moja, kulinda afya ya mtoto apate kukomaa vizuri kabla hujamtafuta mwingine, lakini pia huyo mama naye anahitaji kupumzika. Kumzalisha kila mwaka ukasema ni mwafaka kati yetu sisi au wanandoa wanaishi katika jamii ambayo ina sheria, taratibu na kanuni, na hiyo jamii inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante Mheshimiwa.
La pili, sekta binafsi kwamba hawawapi nafasi. Sheria hizi labor laws, sheria za masuala ya kazi ni za nchi mzima. Kwa hiyo zinatakiwa ziheshimiwe na watu wote, binafsi na wale waliopo serikalini na mashirika ya umma. Na pale inapotokezea kwamba mtu kanyimwa likizo ya uzazi ati kwa sababu anafanya kwenye shirika binafsi, waziri wa utumishi ajulishwe na nitachukua hatua stahiki.